Dunia Yetu Leo Jioni.
Baada ya kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu iliyosomwa na Amina Abubakar, karibu sasa katika safu ya uchambuzi. Tumekuandalia taarifa kem kem kutoka kila pembe ya dunia. Jioni hii tutaimulika Kenya ambapo watu wanne wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa wakati nchi hiyo inaadhimisha miaka 35 ya siku ya Sabasaba.
Mimi Moses ambaye imenileta hapa katika hii uga wa Kamukunji ground ni ambaye leo Raila anakuja hapa na siku mingi hatujamuona.
Sabasaba ni kama kawa. Leo nimekuja hapa Kamkunji nisikie baba ameachia kutetea wananchi, anatetea Ruto.
Na leo Julai 7 dunia inaadhimisha siku ya Kiswahili duniani huku miito ikitolewa ya kuanzisha mabaraza ya Kiswahili. Na huko Mashariki ya Kati watu 12 wameuawa leo kufuatia mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza. Tunathamini maoni yako, tuandikie ujumbe kupitia ukurasa wetu wa Facebook, Instagram na hata chaneli yetu ya YouTube, nasi tutausoma ujumbe wako hewani. Tafuta DW Kiswahili. Uchambuzi jioni hii unatuama nchini Kenya. Watu wanne wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa huku shughuli katika jiji kuu la Nairobi na miji mingine mikuu nchini humo zikisitishwa. Maafisa wa polisi wamelazimika kutumia mabomu ya kutoa machozi na kuweka vizuizi kwenye barabara ili kuwazuia waandamanaji kuingia kwenye maadhimisho ya siku ya Sabasaba. Taarifa kamili anayo Shisia Wasilwa.
Mabomu ya kutoa machozi yalirindima angani kwenye mitaa mingi jijini Nairobi, na matokeo yake watu wanne wamepoteza maisha na wengine kadhaa wamejeruhiwa. Mauaji hayo yametokea katika mitaa ya Ngong na Kangemi viungani mwa jiji la Nairobi. Matabibu wamesema imekuwa vigumu kutoa huduma zao kwani polisi wamezifunga barabara tangu asubuhi na hivyo wameshindwa kuwafikia waathiriwa. Vizuizi vya barabarani pia viliwekwa kwenye barabara za Kenyatta Avenue, Jogoo Road, Mombasa Road, Thika Road, Kiambu Road, Uhuru Highway, Valley Road na barabara nyingine kuu za kuingia mjini. Polisi waliruhusu tu magari yenye dharura na ya serikali. Ni hali ambayo imelaaniwa na wafanyabiashara.
Tukiangalia kama kule sokoni, kama sasa wamefunga soko, hatufanyi kazi kwa sasa, na wafanyi biashara wengine washatoroka mpaka kwenda manyumbani.
Nimefika hapa sababu moja tu. Mi ni mfanyikazi wa kazi ya mikono hapa Clayworks. Kwa sababu nilikuwa niingie kazi leo, tena ikakuwa ni siku ya maandamano. Hakuna vile unaweza kosa kazi juu ya maandamano.
Taasisi nyingi za elimu mijini zilifungwa huku wanafunzi wakisalia nyumbani kwa hofu ya usumbufu, kama ilivyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya hivi karibuni ya kupinga ukatili wa polisi na mauaji ya kiholela. Afisa mmoja wa polisi alisema wameagizwa kutoruhusu magari. Raila Odinga alitoa wito kwa Wakenya kuandamana kuadhimisha Sabasaba. Hata hivyo, polisi walisema bila uongozi waliopanga maandamano hayo hawatoruhusu kuendelea kwake.
Mi kwa majina naitwa Sound Power Ubumsese, chairman wa vijana Kamkunji Pumwani Ward. Hii Sabasaba leo haikuwa ati maandamano ya majenzi ile kawaida venye watu wanaendaga ya majenzi nini. Kwa mimi Moses ambaye imenileta hapa katika hii uga wa Kamkunji ground ni ambaye leo Raila Prime Minister wetu former anakuja hapa na siku mingi hatujamuona.
Mimi ni Lucas, nimetoka Mathare. Sabasaba ni kama kawa. Leo nimekuja hapa Kamkunji nisikie baba ameachia kutetea wananchi, anatetea Ruto.
Katika uwanja wa kihistoria wa Kamkunji ambako miaka 35 iliyopita historia iliandikwa kwa kuishinikiza serikali ya hayati Rais Daniel Arap Moi kuruhusu demokrasia ya vyama vingi, polisi walirusha mabomu ya machozi kuwatawanya waandamanaji. Polisi walisaidiwa na maafisa wa magereza kushika doria. Hadi tukienda hewani, Raila Odinga hakuwa amefika kwenye uwanja huo kama alivyokuwa ameahidi. Wakati huo, naibu rais Kithure Kindiki ameomba Wakenya wafuate njia ya mazungumzo ili kutatua malalamiko na changamoto badala ya kutumia vurugu na machafuko. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Na kama ulivyosikia kwenye ripoti ya mwandishi wetu huyo kutoka kaunti ya Nairobi, Shisia Wasilwa, kuhusu kilichojiri katika maandamano ya Sabasaba nchini Kenya, ambapo watu wanne wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa leo. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mchambuzi wa siasa Likaka Luchetu, na kwanza nimemuuliza, je, Maandamano ya Sabasaba yana umuhimu gani nchini Kenya na kipi hasa kinachowasukuma vijana kushiriki maandamano hayo?
Maandamano haya yana umuhimu kwa sababu ilifanyika mwaka wa 90, tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka wa 90. Ile ni siku ambayo wanasiasa wa upinzani akiwemo mwenda zake Kennedy Matiba, Charles Rubia na Raila Odinga na Paul Muite na wengineo waliweza kukamatwa kwa sababu walipanga maandamano ya kitaifa kusukuma serikali ya mwenda zake Moi kwamba amekubali mfumo wa vyama vingi. Maandamano haya yaliweza kutimiza haki yake ama kupata lengo, kwa sababu baadaye Rais Moi alikubali mwaka wa 91 akaondoa Section 2A ambayo iliruhusu taifa la Kenya liwe na vyama vingi, na ndio hivyo tunaadhimisha siku hii muhimu leo.
Luchetu, maandamano ya kwanza kama ulivyosema yalifanyika tarehe kama ya leo mwaka 1990. Lakini maandamano hayo kuanzia wakati huo mpaka sasa yamebadilika kwa kiasi gani?
Maandamano haya huwa yanafanyika kwa sababu tunajaribu kupinga udhalimu ambao ulikuwa unatumika na mkandamizaji mwenda zake marehemu Moi, kwa sababu alikuwa anatumia njama hii kuwaumiza wapinzani. Mwaka wa 92 ambayo tulikuwa na kura za kwanza za vyama vingi ili kusherekea mavuno ya msukumo huu ambao ulianza mwaka wa 90 na hapa awali, ingawaje mwaka wa 90 ndio ulishika kasi. Tunaangalia kwamba wakati wa Rais Mwai Kibaki hayakuwa na uzito kwa sababu wapinzani wote walikuwa wameingia kwenye serikali na walikuwa wameunda serikali. Baadaye tunaona wakati ambapo serikali iko na upinzani kiasi, yanaanza kuleta uzito tofauti tofauti katika miaka hii zote. Kwa mfano 2023 na 2024 tunaona kwamba vijana wa Gen Z wameteka nyara taifa kwa kulalama kupitia kwa malalamisho wako nayo wakati wa maandamano kama haya ya kitaifa. Lakini kihistoria huwa ni muhimu sisi kukumbuka kwamba tuliwapoteza Wakenya na kupigania haki na demokrasia, na ni jambo ambalo litakuwa liwe inafanyika kila mara.
Tunapozungumza maandamano ya Sabasaba lazima tulihusishe pia jina la kiongozi wa upinzani sasa hivi Raila Odinga, na leo amesema kwamba ataongoza maadhimisho hayo katika uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi. Uhusiano wa Raila Odinga na serikali ya Rais William Ruto umeathiri vipi nafasi yake katika maandamano ya Sabasaba mwaka huu?
Raila Odinga ako na umuhimu na historia kubwa kama mwanasiasa ambaye amepigania haki na demokrasia. Lakini tukiangalia historia yote tunaona kwamba kila mara anapopigania baada ya Mwai Kibaki wamekuwa kwamba wanarudi wanakuwa na salamu za heri, na pengine ukirejea kwenye serikali ya KANU ambayo Raila Odinga alikuja kuwa katibu mkuu, na baadaye tunamwona salamu za heri na Kibaki, tunamwona salamu za heri na Uhuru Kenyatta, tunamwona salamu za heri na William Ruto. Kwa sasa amepoteza umaarufu wake ambayo angeweza kusimama kwamba yeye ni one of the key players wa siasa, lakini kwa sababu ameingiana na William Ruto ambaye kwa sasa ana matatizo mengi sana kama rais, basi Raila Odinga naye amepoteza umuhimu wake, ingawaje ndiye mwanzilishi ama mmoja wa wale ambao ni mashabiki sana wa demokrasia na ukatuzi na kupigana na hali ya ufisadi. Kwa sasa ameupoteza umaarufu huo.
Ni mchambuzi wa siasa Likaka Luchetu kutoka mji mkuu wa Kenya, Nairobi, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita kuhusu maandamano ya Sabasaba.
DW tunavuma kwa kishindo.
Bila shaka.